Sasa mimi nataka nikurudishe nyuma kidogo PNC, kabla ya kuja kujifunza hayo mawili matatu.
Ndio. Eh,
Wakati unaanza mziki, yani safari ya PNC ya mziki ilianzia wapi? PNC ilikuwaje kwaje mpaka akaingia kwenye mziki? Kwa sababu kiuhalisia mtu akikutana na wewe hivi, PNC ni mpole, yani physically unaonekana ni mpole, yani hata kuongea kwako mwenyewe unaongea na sijui, yani mtu sasa akijiuliza, of course sasa anajiuliza yani huyu mtu anawezaje kuimba, yani sijui unanielewa.
napata tabu.
Yani ilikuwaje kwaje PNC akaingia kwenye mziki official?
Ndio. Mimi kuna sister yangu moja anaitwa Jamila, kama anatazama kipindi atakuwa anaelewa hiyo.
Jamila.
Kuna kipindi alikuwa yeye ndo anachana, ana rap rap, akawa anapita pita pale karibu na nyumbani, anapita anaenda studio Mo Record kule Mwanza.
Okay.
Alivyokuwa akienda kule studio akipita pale, mimi namwangalia, anapenda kunisalimia kila akipita akiniona tu mambo, yani kama damu ziliendana. Tukawa
Mambo ya damu.
tumependana tu kama washikaji, mtu na mdogo wake, sababu yeye mkubwa kwangu kidogo. Tukawa tu tumependana, anaambia mimi naenda huku, naendaga studio. Ananishangia, ananishawishi twenzetu studio kapaone basi, twende tukatembee. Basi tunaondoka mpaka akajikuta tu hata mzee wangu akawa amemzoea sasa, akipita pale, rafiki yako amepita sasa hivi hapa. Ikawa sasa na uhuru ule wa kutoka toka naye kwenda studio.
Ah, kumbe ulikuwa unasubiria uhuru.
Si ndio?
Ehe.
Nikawa napata uhuru wa kwenda studio. Kwa hiyo wakati naenda namuangalia jinsi anavyochana vile, nakuwa natamani, kumbe na mimi naweza nikafanya hivi kweli. Ila mimi sikuwahi kuonyesha studio kama anafanya chochote. Producer yule akawa ananiangalia tu. Kuna mzee mmoja anaitwa Mr. Mo, alikuwepo kabla ya Q the Don kuja pale Mo Record kipindi kile, alitoka Kenya huyo producer. Akawa ananiuliza tu maswali maswali, wewe vipi, mbona unakuja unakaa tu, wewe huwezi ukafanya chochote, huwezi kuimba? Nikamwambia mimi naimba lakini sijawahi kumwimbia hata dada hapo. Ah, kweli? Kwa hiyo namuonea aibu, si ndio? Nikamwambia kidogo. Basi akasema nitakutafutia muda uje sasa tukae wawili tu nikuwekee biti usikie. Na kweli akawa siku moja nimeenda peke yangu akaniwekea biti, nikawa nasikiza biti ya wimbo mmoja unaitwa Mama, wimbo wangu wa kwanza kabisa unaimba mama hauko nami ndo maana nateseka, zamani hiyo.
Okay.
Wanaojua wanaojua. Kwa hiyo sasa nikawa najaribu kuimbia hiyo biti, akaniambia unaweza ukaiandikia hii yote ukaweza tu, kumbe una sauti nzuri tu.
Wakongwe.
Basi nimemaliza nikaiandika pale, nikaimaliza, nikamwambia nimeandika hapa na hapa, nikamsikilizisha akapenda sana. Akawa ameniambia ingiza sauti. Nimeingiza sauti, alifurahi sana na alinisifia, nakumbuka akaniambia una sauti nzuri sana ya kiwa na muziki kabisa, usiache kuimba. Kuanzia leo unakuja hapo unaimba, sawa?
Huyo ni Mkenya sasa, huyo producer.
Mkenya. Wewe unakuja tu unaimba hapa, mimi nitakuwa nakutengenezea muziki, ninatafuta mtu atakuwa anapiga nyimbo zako. Au upendi kuwa mwanamuziki? Nikamwambia napenda sana kwa sababu mimi natamani kweli kuimba na nimeshapata mpaka matukio kupitia kupenda kwangu muziki.
Okay. Ulikutana na matukio gani?
Na nakumbukaga sasa hiyo story yangu, nilipasuaga redio kipindi inapigwa nyimbo za kina Dully. Ilikuwa wimbo wa Dully ile nani Nyambizi inapigwa, nikawa napenda sana, namkubali sana mpaka kiasi kwamba yani nikawa nahisi kabisa mule kwenye redio ile nasikiliza hapa nyumbani na yeye atakuwemo humo, ninavyoisikia ile sauti najua nikifungua hapa nitamuona.
Wewe unazungumzia miaka hiyo kwamba unataka kusema wakati Nyambizi inatoka, wewe bado ulikuwa hauna huo ufahamu wa kusema kwamba hii redio ni sauti tu.
Amna, nilikuwa mimi bado mdogo mdogo sana. Yaani mimi akili yangu yote najua wanaozungumza mule.
Okay. Wapo.
Nilikuwa najua wanaozungumza mule wapo, nikifungua na waona kipindi kile. Nikabomoaga redio ya nyumbani, ilikula kichapo nakumbuka. Kwa hiyo nilipendea muziki huu, nilikuwa napenda muziki sana kiasi kwamba ndio yule producer akawa amenitia moyo nikafanya huo wimbo wa Mama.
I say.
Bahati nzuri kuna Kid Boy alikuwa anapenda kwenda kule nani kule studio, kuna presenter mmoja anaitwa Kid Boy. Akawa anapenda kwenda kule studio, akakuta ule wimbo, alivyoukuta ndio akawa ameupenda, akauchukua akaanza kuucheza kituo fulani cha redio kule Mwanza.
Okay.
Ndio hapo tukaanzia safari sasa.
Okay. Sawa.